Ni nafasi yetu katika mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Kama mtakumbuka, tarehe 12 ya mwezi wa 4, Daktari Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, wakati anatoa hotuba yake katika kumbukizi ya miaka 40 ya hayati Edward Moringe Sokoine, alidokeza neno pale tena kwa kauli ya upole. Lakini pia Baba Askofu wa Jimbo Kuu la Katoliki hapa Arusha, Askofu Amani, alidokeza tena neno. Maana yake mtapata picha viongozi wetu wa dini na kiongozi wetu mkuu wa nchi hawafurahii na Arusha kujulikana kama ni sehemu ya vijana na wananchi wake wanaangamia kwa madawa ya kulevya. Hasa ile eneo ni eneo ambalo linahitaji kujikana jamani. Linahitaji moyo wa kuweka taifa mbele, moyo wa kizalendo, kwa sababu unawezekana wewe hutumii madawa ya kulevya, lakini pesa yake kuikimbia inataka moyo. Wakristo tunakumbuka stori ya mtu mmoja anaitwa Yusufu alipokuwa kwenye nyumba ya Potifa. Kijana akanawiri na kustawi mpaka mke wa Potifa akamtamani. Pale kitendo cha Yusufu kumkimbia yule mwanamama ilitaka moyo. Wewe piga mahesabu malupulupu ya kulala na bosi yakoje? Yaani malupulupu ya kulala na mke wa bosi. Mnajua? Makamanda, malupulupu ya kulala na mke wa bosi. Yaani maana yake bosi na uchokaji wake wote na majukumu yake makubwa alionayo, wewe huku nyumbani unafaidi na unapewa vitu ambavyo hata bosi hapewi. Kuyakimbia yataka nini? Yataka moyo. Ni kujikana nafsi. Maana Yusufu alikuwa na uhakika wa kuendelea kuishi ndani ya nyumba ya Potifa bila Potifa kujua. Na kwa sababu Potifa alimwamini akawa anaingia mpaka chumbani, anapanga mpaka pesa zake na nini. Maana Yusufu angeendelea kuheshimika kwa Potifa mfalme na angeendelea kuheshimika kwa mke wa Potifa. Na nadhani kwa sababu Yusufu alitoka kwenye nchi na alikuwa ugenini pale, hata ndugu zake Yusufu angekula maisha mazuri kule kwao. Maana vitu vinono vingine vinatumwa tu jamani. Kama ambavyo baadhi ya ndugu zetu wanafurahia matunda ya watoto wao bila kujua kazi zinazowapatia kipato wale watoto wao. Kuna watu wamejengewa nyumba hawajui mtoto wangu anapataje hii pesa mpaka anajenga nini nyumba. Kuna watu wamenunuliwa magari na watoto wao lakini hawajui mtoto wangu kapata wapi pesa mpaka anunulia nini magari. Huyo mzazi huwezi kwenda kumwambia leo ya kwamba mwanao ni muuza madawa akakupenda wewe polisi, kwa sababu anaangalia faida alizozipenda, na wakati mwingine anachukia kila mtu. Kwa hiyo yataka moyo kusimamia mapambano ya madawa ya kulevya. Ninaomba huo moyo Mungu atujalie, makamanda wa Arusha na askari na wananchi tuwe nao kwa ajili ya kuokoa kizazi cha taifa letu kupitia mkoa wetu wa Arusha.